Amesema haelewani na mtu. Lakini hao wanasiasa ni watu wanakaa kwa meza, wanapigiana simu, wanaelewana. So watakuja hapo, wewe uone kwamba fulani mbaya, uweke image mbaya kwangu mpaka ukuje unifanye kitu. Mfano ni ile ndugu yangu mwenye aliuawa pale Chavakali kwa sababu ya mirengo ya siasa. Umeona juzi Sifuna wameenda kwa mkutano mmoja na nani kwa ndege, walipanda ndege moja. Mimi tupande na wewe na wewe na adui. Ni nini yenye iko pale? Baadaye anakuja kwa media anaambia watu msione niko na fulani. Nimepanda hiyo ndege kwa sababu nataka mtu ODM akikufa, mtu wa UDA afanye nini? Ili tuende hasara. Kwa hiyo wewe niambie, kwa hiyo ndege tulikuwa tunadiscuss nini? Mimi na wewe na tuelewani nini tuna discuss? Ni hiyo kitu ambayo nataka niambie Wakenya, hao watu wanaongea. Wakikuja kwa media ndio maybe ama kwa public ndio wanafanya wanahisi sisi ya kwamba ni maadui. Na wasije wakaweka, mimi naambia watu wa Kakamega, wanasiasa wasituweke adui.
Ya jamani marafiki.
Au watu ni marafiki. Mfano nabii alikuja mahali, unajua ukitaka kusoma mwanasiasa unasomea hapo. Akakuwa akaongea vibaya kwa governor, baadaye kwa public walikuwa pale na Baholi. Akakuja akasema nitafanya kazi na nani? Na governor Barasa. Alikuwa anamaanisha nini?
Hudhani kama alikuwa amefinywa mahali? Maanake hao wanasiasa mara nyingi, maanake hao wanasiasa ukipata amebadilisha wimbo, faili zake zimetolewa mahali.
Nani atafinya yeye sasa? Umaisikie ameitwa kwa EACC yeyote mahali popote?
Labda mmelificha hilo chini.
Hakuna, hapana, hiyo ndio nakwambia au watu wanaongea.
Kwa hivyo unashawishika kusema kwa
Na huyu nabii, huyu Elsie, I know watakaa chini bana. They wanaangalia kazi kama tunataka mtu akutufanyia kazi, hatutaki sarakasi. Ushaelewa? Na kazi tutakuwa na kitu kama sisi watu wa Tutam Fernandes Barasa kuleta kwa meza tuambie watu wa Kakamega hii ndio tumefanya. Sasa tunataka mseme hatukufanya.
Safi mtazamaji, kwa udhamini wa Grace Imaging Center katika ambacho nakipata pale Webuye karibu na T Junction, ni kwamba unaweza pata huduma za kisasa za matibabu. Tembelea pale Grace Imaging Center mjini Webuye karibu na T Junction pale utaweza kupata huduma nzuri za kisasa za matibabu ili kwamba nao pia uweze kuondoka pale ukiwa na matumaini, mtu ambaye umefurahia mazingira ya matibabu. Unapata huduma kama vile CT scan, utaweza kupata x-ray, ultrasound, utaweza kupata radiology, vile vile huduma za general and specialist consultations, utaweza kupata pharmacy na laboratory zote pale kwa Grace Imaging Center mjini Webuye, na unaweza ukawasiliana nao kwa nambari ya simu 0794400085 ili kwamba waweze kuelekeza. Ukifika mjini Webuye, tafuta Grace Imaging Center karibu na T Junction uweze kupata huduma hizi za afya ili kwamba nao pia uweze kufurahia. Bwana Mudavadi, leo ni wakati ambapo ibada ya wafu ya aliyekuwa mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngong Ng'eno inaendelea, na pale jana Dikirr, baadhi ya jamaa marafiki waombolezaji, aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter alipopata nafasi ya kuzungumza, watu walimshangilia kutoka hii area, walitumwa nipige vita kule Nandi Hills, kataa na akawa anamtaja kwamba ni mwanasiasa ambaye alikuwa na msimamo na aliamini sana katika kuweka watu pamoja.
Yes, sir.
Watu hata wazungumzaji pale wanasema kwamba tunataka uchunguzi kamili wa mauaji ama kifo kile ajali ya ndege hii. Unadhani kwamba ilikuwa ajali ya kawaida ama kuna mambo fulani sayansi fulani ilifanyika?
Unajua kila chombo ambacho kwanza ni kusema pole kwa